Money.
Na sasa mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambako mwenzangu Clement Masombo anaangazia shughuli ya usajili wa wakulima, shughuli inayoendeshwa na Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano na idara nyingine za serikali. Na iwapo Clement unanipata, je, ni taarifa zipi zinazochukuliwa kwa wakulima na lengo la kuchukua taarifa hizo ni lipi?
Naam, shukran sana Gakunga. Ni kweli kwamba hapa katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri, leo tunaangazia ile shughuli ya usajili wa wakulima ambayo imekuwa ikiendelea kwa karibu mwezi mmoja sasa, na nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wale mawakala ambao wamekuwa wakiendesha hii shughuli pamoja na baadhi ya wakulima ambao tayari washasajiliwa na ama wengine ambao wanatarajia kusajiliwa. Na hayo maswali uliouliza ndio nataka kujua kutoka kwa huyu ndugu, huyu bwana ambaye anafanya shughuli ya usajili wa wakulima. Utueleze jina lako, mnaendesha hii shughuli ya kusajili wakulima, ni taarifa zipi ambazo mnachukua kutoka kwa wakulima na lengo la hizo taarifa mnazochukua kwa wakulima ni lipi?
Haya, kwa majina naitwa Derek Mureithi, I'm an agripreneur na kwa sahii kuna exercise ya profiling and mapping of agriculture value chains. So generally ni kuchukua information kuhusu mkulima, chenye analima, ako wapi, kama anapatanga services from the agriculture ministry, ndio kuweza kuunderstand how and what next from this data ndio tuta take action. Yeah.
Kwa hivyo kufikia sasa, nyinyi kama wale mawakala ambao mnafanya shughuli ya usajili hamjajua hizi taarifa mnazochukua kutoka kwa wakulima zitatumika vipi na serikali?
Naweza sema kuna ideas. Unajua uki interact na farmers, kuna ile maswali una understand the swali inataka kujua nini kutoka kwa mkulima, na mkulima akirespond una get insight nini mkulima ameweza kutatua from hiyo swali. So kwetu tunaona kuna ile discovery ya value chains. Kuna vitu zenye ziko kwa shamba zenye ziko undiscovered, ziko na value, na some of this data itaweza kuonyesha kweli there's some potential into productivity of the farmer na kudiscover what can be added to already what they are making. Yeah.
Kabla nizungumze na mkulima, pengine unaweza tueleza kwa wale wakulima ambao mmekutana nao katika hii shughuli ya usajili, pengine ni maswali gani ambayo wanawauliza nyinyi kama mawakala?
The most occurring question ni extension service provision, na hii ni extension officers kuja kuwatembelea, kuwapea masomo, kuwaambia umuhimu wa kutest the soil, umuhimu wa kufanya good agriculture practices. So hiyo ndio kunakuwa na knowledge gap, na hiyo swali ndio inaonyesha hata wanataka kujua venye watatumia fertilizer, hata wakipewa fertilizer, how do they get to make more value hata with the resources wakiwa nazo. Yeah.
Naam, shukran sana. Huyo ni Bwana Derek. Acha nizungumze na mmoja mkulima hapa, mmoja mmiliki wa moja kati ya hizi shamba ambazo tuko hapa. Shughuli ya usajili wa wakulima inaendelea kote nchini. Je, wewe kama mkulima ni matarajio gani ambayo unayo kutokana na huu usajili ambao unaendelea ama pengine mapendekezo ambayo ungetoa kwa serikali?
Ile matarajio ambayo niko nayo ni ya kwamba tutaweza kujua pengo liko wapi ambalo linafanya wakulima wasiweze ku maximize production ya wao, kwa sababu katika mambo ya utafiti tunaangazia kile kitu ambacho kina sababisha jambo fulani, na nikikumbuka vizuri katika miaka ambayo ya enzi ambayo imepita, kulikuwa na maofisa wa kilimo ambao walikuwa wanakuja kutembelea wakulima wakiwapea mawaidha, wakiwasaidia na wakaweza kusaidia katika kuongeza mazao nyakati zile. Na kwa nyakati ambazo zimekuwa za karibuni, ni kama lile jambo halifanyiki tena. Pengine wale wako katika ile ofisi pengine hawana namna ya kuweza kufikia na kuweza kusaidia wakulima katika kuwapea mawaidha, katika kuwapea mambo ambayo inaweza ikawasaidia katika kuhakikisha ya kwamba mazao imeweza kujumuika na kuongezeka na kufikia kiwango ambacho kiko katika jumuiya zingine ambapo mazao yako katika kiwango cha juu.
Shukran sana. Bila shaka huyo ni Daktari James na Bwana Derek ambao wamezungumza na sisi tu kuhusiana na matarajio ambayo wakulima wako nayo kutokana na hii shughuli ya usajili ambayo inaendelea. Lakini hizi ni taarifa ambazo